Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la pili la robo ya kwanza katika mwaka huu, ambayo kichwa cha lesoni yetu ni upendo na haki ya Mungu. Ilivyo ada, kabla ya kuanza, tuamini tupate ombi. Tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile umeweza kutuleta pamoja ili tuweze kusoma lesoni tukitumia Biblia. Tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kuwa kiongozi wetu, akaweza kuwa mwalimu tangia sasa hadi tamati, ili tukaweza kujua upendo wa kiagano ni upendo gani. Zidi kudumu pamoja na sisi, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina. Wiki jana tuliweza kuangazia upendo bila masharti na tuliweza kuona vile ambavyo Mungu anampenda binadamu licha ya kuwa binadamu ni mtu ambaye hakustahili upendo huu wa Mungu. Ukizingatia kwamba tukiwa bado wa dhambi, Mungu aliweza kutupenda, aliweza kumtoa mwanawe ili aweze kutufia, ndiposa yule atakayemwamini asije akapotea bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo tuliweza kuona Mungu hataki kwanza ufanye kitu fulani ili aweze kukupenda. Mungu anakupenda jinsi ulivyo, lakini anapokupenda, upendo ule ukivutwa na upendo ule wa Mungu, kuna kitu ambacho kinafanyika ama kunakuwa na badiliko ndani ya wewe, ndani ya maisha yako. Na juma hili kama vile ambavyo nimekudokezea ni upendo wa kiagano, na fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 14 aya ni ya 23. Nayo inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Jambo ambalo niliweza kujifunza katika dondoo hii ni kwamba upendo unaenda sako kwa bako na kulishika neno la Mungu. Na pale tunapolishika neno la Mungu, ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 119:105, inaweza kutuangazia njia yetu, na inapotuangazia njia yetu, Baba anakuja na kupiga kambi moyoni mwetu. Kwa hivyo tunadhihirisha upendo wetu kwa Mungu kutokana na kulishika neno lake. Tukirejelea mada ambayo inasema upendo wa kiagano, pengine tuweze kuuliza agano ni nini? Na agano ni makubaliano kati ya watu wawili. Na haswa ukizingatia katika lesoni hii tutaweza kuona kwamba ni maagano kati ya Mungu na binadamu haswa. Ukizingatia kwamba Mungu ndiye muasisi wa agano. Mungu ndiye muasisi wa agano. Adamu alipotenda dhambi kuliweza kuwa na pengo ambalo liliweza kutokea, kwa sababu tunajua dhambi zetu zinaweza kututenga na Mungu. Pengo lile lilipotokea, bado Mungu anatutafuta. Upendo wa Mungu bado unamtafuta mtu ambaye alikuwa anapaswa kufa ili kujaribu kumnusuru. Iwapo mtu huyu atakubali njia mbadala, aweze kumkubali Yesu Kristo, kunakuwa na ondoleo la dhambi. Kwa hivyo unakuja jinsi ulivyo kutokana na ule upendo wa Mungu ambao unakuvuta. Wiki jana tuliweza kusoma katika kitabu ni cha Warumi 2:4 ambao tunasema upendo wa Mungu unaweza kutuvuta hata kuweza kuitafuta toba. Kwa hivyo pasipo upendo wa Mungu hakuna binadamu yeyote ambaye ataweza kufikia toba. Lakini swali ambalo wiki jana tuliweza kujiuliza, je, kuna vile ambavyo tunaweza itiwa upendo huu lakini tuukatae? Tuliweza kujibu pale ambapo tuliweza kuangalia sherehe fulani ambayo mtu mmoja aliweza kufanya na kualika watu. Kwa wale ambao walialikwa, kuna watu ambao walikataa kufika pale. Kwa hivyo ilimbidisha kuweza kumwambia aweze kuenda kutafuta watu kwenye mabarabara, kwenye sehemu mbalimbali ili waweze kujumuika naye katika karamu hii. Na tuliona pia kwa wale ambao waliitwa, kuna mmoja ambaye alikuja na vazi lake. Kumbuka tuliweza kusema vazi la Yesu Kristo ndilo ambalo litaweza kutustahili ili tuweze kusimama hukumuni. Lakini mara nyingi sisi kama binadamu tunataka kuvaa mavazi yetu wenyewe ambayo ni najisi, ambayo hayawezi yakatupeleka mahali popote. Kwa hivyo lazima tuweze kukubali ustahili wa haki ya Yesu ili tuweze kuwa tumetekeleza yale matakwa ya kuweza kuwa washiriki katika karamu hii. Naam, mwandishi wa lesoni anaanza kwa kusema wengi wamefundishwa kwamba neno la Kiyunani agape linarejelea upendo ambao ni wa pekee Kwa Mungu, huku maneno mengine yanapomaanisha upendo kama vile fileo yanarejelea aina tofauti za upendo zenye upungufu zaidi kuliko agape. Wengine wanadai pia kwamba agape inarejelea upendo wa upande mmoja, upendo ambao hutoa tu lakini kamwe haupokei, upendo usiotegemea kabisa mwitikio wa binadamu. Lakini wiki hii tutaweza kujifunza kwamba sivyo. Maandiko yanafundisha kwamba upendo wa Mungu si wa upande mmoja, bali ni wa uhusiano wa kina, kwa kuwa ni jambo la maana mno kwa Mungu ikiwa wanadamu wataonyesha upendo wake kwake na kwa wengine au la. Kwa hivyo ukiangalia katika mada yetu ya juma hili ni upendo wa kiagano. Je, kuna maagano ambayo tunayafanya ama kuna agano ambalo lipo baina ya Mungu na sisi? Je, upendo wa Mungu ni wa pande moja tu? Tutaweza kuangalia kwa kina, mapana na marefu katika juma hili. Kwa hivyo nakuomba popote ulipo usije ukabanduka ili tuweze kujifunza pamoja. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ina mada inayosema upendo wa Mungu wa milele. Upendo wa Mungu wa milele. Naam, tumetangulia kusema kwamba Mungu anampenda kila mtu ama Mungu anampenda kila mmoja, na ni shauku yake kwamba wote waweze kufikia toba, mtu yote asije akapotea. Lakini mara nyingi wengi hawakubaliani na upendo huu wa Mungu. Wengi wanakataa upendo huu wa Mungu kama tulivyosema wiki iliyopita. Na ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi sura ni ya 33 aya ni ya 5, Zaburi 145:9, kuna mambo ambayo tunajifunza pale, na tuliweza kusema kwamba Bwana ni mwema kwa watu wote, si kwa mtu mmoja, si kwa taifa moja. Mungu anampenda kila mtu. Mungu anapenda watu wote. Kwa hivyo Mungu habagui. Unajua binadamu mara nyingi anabagua, lakini upendo wa Mungu hauna mipaka. Upendo wa Mungu ni kwa kila mtu, la kufanya ni kuweza tu kukubali. Na ukisoma pia katika aya hizi utaweza kupata kwamba rehema zake ni za juu na ni za milele. Rehema na fadhili za Mungu ni za milele. Hili si sawa na binadamu. Binadamu anaweza kachoka na wewe, itafika mahali fulani achoke na wewe. Lakini kuna kitu ambacho tutaweza kujifunza ili tuweze kujua, je, itakuwa kuwa vipi ili binadamu aweze kuwa mtu ambaye anajua kupenda. Wiki jana tulisema lazima tuweze kumkubali Yesu Kristo kwa sababu yeye ni upendo, ili aweze kutuonyesha jinsi ya kupenda wale ambao tunafikiria kidogo hawawezi wakapendeka. Na mkisoma katika kitabu ni cha Petero wa pili sura ni ya 3 aya ni ya 9, vilevile usome Timotheo ya kwanza 2:4, Ezekieli 33:11. Tunaona shauku ya Mungu ni kwamba binadamu wote waweze kuokolewa, asije akapotea hata mmoja. Ndiposa Mungu anamtoa mwana wake wa pekee ili aweze kumfia mwanadamu aliyekuwa amezama dhambini. Ndiposa yule atakayemwamini asije akapotea bali awe na uzima wa milele. Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 3:17, usome 17 ambayo inasema Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja ili ulimwengu uweze kupata nuru, na utakapopata nuru waweze kuwa wamenusuru nafsi zao. Kwa hivyo tunaona kusudi la Mungu ni kila binadamu aweze kuokolewa. Naam, kuna fungu lingine ambalo tumepatiwa hapa ambalo linapatikana katika kitabu ni cha Yeremia 31:3, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Kwa hivyo tunaona kuna kitu ambacho kinamfanya Mungu kuvuta Israeli kwa fadhili zake, na ni kutokana na upendo, ni kutokana na upendo alio nao kwa Israeli. Ukiangalia katika muktadha ambao ni wa Yeremia 31:3 tunapata kwamba Israeli walikuwa mateka na walikuwa wanapitia wakati mgumu sana kule Babeli, lakini Mungu anakuja na kuahidi na kuambia kwamba upendo wake ni wa milele, na kwa hivyo anavuta kwa fadhili. Kwa hivyo leo Mungu anakuambia amekupenda kwa upendo wa milele, ndiposa kila mara Mungu hajakufungia mlango wa rehema, bado anazidi kukuita mwanangu, njoo ili uweze kunusuru nafsi yako. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatatu ambayo ni upendo wa kiagano. Siku ya Jumatatu Ni upendo wa kiagano. Na pengine je, tujiulize ni nani muasisi wa agano? Tunajua Mungu ndiye muasisi wa agano hili la upendo. Kumbuka Mungu ni upendo. Kwa hivyo Mungu anatupenda na anatufundisha kupenda. Kwa hivyo mtu yeyote asije akajidanganya kwamba kuna kitu ambacho unapaswa kufanya ili kuweza kumfurahisha Mungu aweze kukupenda. Mungu anapenda binadamu jinsi walivyo, lakini ni jukumu letu kupokea upendo huu ambao Mungu anapatiana. Kumbuka upendo kwetu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu anaweza kukuzawadi ila ukaikataa ile zawadi. Na unapokataa ile zawadi, zile baraka ambazo ziko zimeunganishwa na kumpenda Mungu zitakuwa ni kana kwamba hautapata baraka hizi. Kwa hivyo binadamu yeyote, Mungu anapenda binadamu jinsi alivyo, lakini tunaweza kujitoa kwa Mungu iwapo hatutataka kupokea baraka hizi ambazo amepatiana. Kwa hivyo la kufanya, lazima tuweze kuwa tayari kupokea zawadi ya upendo ambao Mungu anapatiana. Upendo wa kiagano hautokani na wema wetu, bali unatokana na fadhili ambazo Mungu ametukirimia sisi kama binadamu. Na ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ni ya 7 aya ni ya 6 hadi 9, kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza pale kuhusu upendo wa Mungu. Kumbukumbu la Torati ya 7 9 hadi ya Kumbukumbu la Torati 7:6 hadi 9, nayo inasema hivi, inasema: kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akatoa kwa mkono wa nguvu akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. 9 inasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Kwa hivyo tunaona kuna kusudi ambalo Mungu aliweza kuchagua taifa la Israeli. Hakuwapenda kwa sababu walikuwa wengi, bali aliwapenda ili waweze kudhihirisha upendo wa Mungu kwa mataifa ambayo hayakuwa yanamjua Mungu. Ukisoma 9 kuna kitu ambacho pengine tunaweza kujifunza hapa. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kinajitokeza hapa kwamba upendo huu ambao Mungu ametukirimia bure, ambaye Mungu ni mwaminifu kwa sisi, upendo huu unatimia kwa wale ambao wanazishika amri zake vizazi hata vizazi, ama kwa wale ambao wanampenda. Kwa hivyo upendo wa Mungu si upendo wa pande moja. Kwa hivyo Mungu anapotupenda lazima tuweze kurespond kwa kumpenda yeye. Na tumeweza kusema kumpenda yeye ni kulishika neno lake. Tutakapokuwa tumelishika neno lake, bila shaka Mungu na Yesu mwenyewe watapiga kambi katika mioyo yetu. Kwa lugha nyingine wataweza kutuongoza katika hatua zetu za kila siku. Kwa hivyo tunaona uhusiano wa kiagano wa watu wake una masharti. Na sharti ni kwamba anapokupenda lazima urespond kwa kumpenda, kwa sababu Mungu hataki kukushurutisha. Upendo huu ni wa hiari. Mungu ameweza kutupatia uhuru wa kuchagua ili tuweze kumpenda yeye kutokana na kile ambacho ametufanyia, kutokana na kile ambacho ametuahidi, kutokana na kafara aliyotupatia. Kwa hivyo tunapoangalia haya yote, upendo wa Mungu unaweza kutuvuta kwake. Upendo wa Mungu ni kama sumaku. Kwa hivyo iwapo wewe haurespond kwa upendo wa Mungu, inakuwa ni mambo mengine tu. Mungu huonyesha kwamba fadhili zake ni za kutegemeka sana, thabiti na za kudumu. Lakini wakati huo huo kupokea manufaa ya fadhili hizi ama upendo huu Hii ni kwa masharti, kunategemea utayari wa watu wake kutii na kudumisha upande wao wa uhusiano. Ukisoma katika kitabu ni cha Samueli wa pili 22:26 na mafungu mengine. Basi upendo thabiti wa Mungu ndio msingi wa mahusiano yote ya upendo, na hatuwezi kamwe kuufikia upendo huo. Mungu hakutupatia tu kuishi bila masharti, bali pia katika Kristo alijitoa bure kwa ajili yetu. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ukisoma Yohana 15:13, hakuna swali, udhihirisho mkuu zaidi wa upendo wa Mungu ulifunuliwa wakati Bwana alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Kwa hivyo upendo huu ni upendo sio kuwa na kipimo, upendo ambao hatuwezi tukauelezea. Tenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne ambayo ni uhusiano wenye masharti. Mungu huita na kumwalika kila mtu katika uhusiano wa karibu zaidi wa upendo. Naye binadamu anapaswa kuitikia upendo huu. Iwapo binadamu hataitikia upendo huu, basi upendo wake Mungu kwa yeye hautakuwa na manufaa yoyote. Ukisoma katika kitabu ni cha Hosea 9:15, tunaweza kuona baadhi ya mambo ambayo yanatokea pale ambapo tunapokataa upendo wa Mungu. Yeremia 16:5, Warumi 11:22. Vile vile tutaweza kuona kile ambacho kinakuwa ni hatima ya kukataa upendo wa Mungu. Kwa hivyo tusome katika kitabu ni cha Warumi 11:22 inasema, tazama basi wema na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka, ukali bali kwao wewe wema wa Mungu, ukikaa katika wema huo, kama sivyo wewe nawe utakataliwa mbali. Kwa hivyo tumeweza kuombwa tuweze kukaa katika upendo wa Mungu, na iwapo hatutakaa katika upendo wa Mungu, vile vile na sisi tunakataliwa mbali. Nakumbuka Mungu ndiye anayetufundisha kupenda, binadamu hajui kupenda. Lazima tuweze kumkubali Mungu. Kwa hivyo iwapo una shida pengine na wale ambao unafikiria hawapaswi kupendwa, nipende kukuambia kwamba una shida na Mungu, kwa sababu iwapo hauwapendi wale ambao unaona hawafai kupendwa, basi itakuwa ni vigumu sana kumpenda Mungu ambaye hatumjui. Kwa hivyo itakuwa ni kana kwamba sisi ni wanafiki, ni kana kwamba tunajidanganya, ni kana kwamba tumeenda kwenye karamu ambayo tumeitwa kwa ustahili wa haki yetu, ama tunaenda na nguo zetu wenyewe na mwenye sherehe ana nguo ya kupatiana pale. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunazidi kudumu katika upendo wa Mungu ili aweze kutufundisha jinsi ya kupenda, ili tuweze kupokea mibaraka ya upendo wake. Naam, vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 14:21, Yohana 16:27, kuna mambo ambayo tunaweza kujifunza pale. Yeye aliye na amri zangu na kulishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hivyo umeweza kuona kwamba upendo huu si pande moja. Lazima tuweze kumpenda Mungu pale anapotupenda ili tuweze kushiriki pamoja katika mibaraka ambayo inatokana na upendo wa Mungu. La sivyo tutajilaumu wenyewe. Maandiko haya na mengine yanafundisha kwamba kudumisha manufaa ya uhusiano unaookoa na Mungu kunategemea ikiwa tutaukubali upendo wa Mungu ambao unahusisha utayari wa kuwa chombo cha kubeba upendo huo pia. Tena hii haimaanishi kwamba upendo wa Mungu hukoma. Badala yake, kama vile tu ambavyo hatuwezi kulizuia jua kuangaza, bali tunaweza kujitenga na miale ya jua. Hatuwezi kufanya lolote ili kukomesha upendo wa Mungu wa milele. Lakini hatimaye twaweza kukataa uhusiano na Mungu na hivyo kujitenga na kile unachotoa, hasa ahadi ya uzima wa milele. Ukisoma katika kitabu ni cha Yuda 1:21, kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza. Yuda 1:21 nasema, jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Kwa hivyo tunajilinda Katika upendo wa Mungu. Na kumbuka hatimaye kuna uzima wa milele ambao ni zawadi ambao Mungu ametuahidi kwa wale ambao watakuwa wamevipiga vita salama. Wameahidiwa uzima wa milele. Naam, kwa hivyo ni tumaini langu kwamba tutaweza kuwa washiriki pamoja katika ahadi ambayo Mungu ameweza kutoa kwa wale ambao wanampenda. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatano yenye mada inayosema rehema iliyopotezwa. Rehema iliyopotezwa. Kumbuka tumeweza kusema kwamba upendo huanza na Mungu. Mungu ndiye ambaye ni muasisi wa upendo. Tulipopotea, yeye bado ndiye alikuja kututafuta ili kuhakikisha kwamba upendo huu bado upo. Upendo wa Mungu tumesema ni wa milele, ni sisi tu tunaukataa kwa kujitenga na yeye. Kumbuka dhambi zetu zimetutenga. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana ya kwanza sura ni ya 4 7 hadi 20, kuna mambo ambayo tunaweza kujifunza pale. Kumbuka kufanyika mwili kwa Yesu Kristo ili aje katika ulimwengu huu kumudhihirisha Baba ulikuwa ni upendo usiokuwa na kifani. Yesu anaweza kuacha uungu wake mbinguni, anakuja katika dunia hii kama anakuzaliwa kama mtoto, anaweza kufa kifo cha aibu ili binadamu yeyote atakaye muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu ndiye muasisi wa upendo na anakualika kushiriki katika upendo huu ambao amepatiana bure, na anapokupatia bure na wewe usije ukawa mkono gamu, sio ukawa mtu ambaye hawezi akataka kupatiana. Mungu anapokupatia upendo huu utakuwa nafsi ambayo inabubujika upendo wa Mungu. Kwa hivyo hautakuwa na upendo wa Mungu na ukawa mbinafsi. Upendo wa Mungu ni wa kujitoa. Kwa hivyo ukipata wewe haujitoi, ni kana kwamba upendo wa Mungu umekupiga chenga kidogo. Kumbuka ni binadamu ambaye hajapata upendo wa Mungu, ama ni binadamu ambaye kidogo roho yake inataka kupokea na kupokea. Vitu vingine vyote katika ulimwengu huu vinadhihirisha upendo wa kupokea na kupatiana. Ukiangalia miti, miti inakuwa ni hifadhi kwa ndege, miti inatoa hewa mbaya kwenye anga. Kwa hivyo miti kuna ingine inatupatia matunda, lakini binadamu ambaye roho yake bado haijaguswa na upendo wa Mungu inataka tu kupokea na kupokea. Lakini aliye na upendo wa Mungu ataweza kutoa bure. Upendo wa Mungu daima huja kwanza. Ikiwa Mungu asingetupenda sisi kwanza, tusingeweza kumpenda yeye pia. Wakati ambapo Mungu alituumba tukiwa na uwezo wa kupenda na kupendwa. Mungu mwenyewe ndiye msingi na chanzo cha upendo wote. Tuna uchaguzi hata hivyo, ikiwa tutakubali na kisha kuuakisi katika maisha yetu. Ukweli huu unaonyeshwa katika mfano wa Kristo wa mtumishi asiyesamehe. Ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 18:23 hadi 35. Tunaona katika mfano huo tunaweza kuona kwamba hakuna njia ambayo mtumishi huyo angeweza kumlipa bwana wake deni lake. Kwa mujibu wa Mathayo 18, mtumishi huyo alikuwa na deni la bwana wake talanta 10,000. Talanta moja ilikuwa takriban dinari 6,000 na dinari moja ndiyo ambayo mfanyikazi wa kawaida angelipwa kwa siku moja ya kazi. Ukilinganisha katika kitabu ni cha Mathayo sura ni ya 20 aya ni ya pili. Kwa hivyo ingemchukua mfanyikazi wastani wa siku 6,000 za kazi katika talanta moja. Tuseme baada ya kuondoa siku za mapumziko kwamba mfanyikazi wa kawaida anaweza kufanya kazi siku 300 kwa mwaka na hivyo kupata dinari 300 kwa mwaka. Kwa hivyo ingemchukua mfanyikazi wastani takriban miaka 20 kulipa talanta moja ambayo ilikuwa na dinari 6,000. Ukifanya hesabu fulani hapo 6,000 ukidivide na 200 300 unapata ni 20. Kwa ufupi, mtumishi asingeweza kamwe kulipa deni hili. Hata hivyo, bwana huyu alimhurumia mtumishi wake na kumsamehe bila masharti ya deni lake kubwa. Hata hivyo, la kushangaza, mtumishi huyu aliyesamehewa Alipokataa kusamehe deni dogo zaidi la dinari 100 la mmoja wa watumishi wenzake na kumtupa gerezani kwa sababu ya deni hilo. Bwana huyo alikasirika na kugairi msamaha wake wenye rehema. Mtumishi alipoteza upendo na msamaha wa bwana wake. Ingawa huruma na rehema za Mungu haziishi kamwe, mtu anaweza hatimaye kukataa hata kupoteza faida za huruma na rehema za Mungu. Kwa hivyo ni ombi langu tusije tukapoteza huruma na fadhili za Mungu. Na la kufanya ni kuweza kuwasamehe, la kufanya ni kuweza kuitikia upendo wa Mungu. Na tunapoitikia upendo wa Mungu unaweza kutuongoza jinsi ya kupenda wengine, jinsi ya kutangamana na wengine, na kwa hivyo tutakuwa mti ambao unazaa matunda kama vile ambavyo tumezidi kusoma katika siku 10 za maombi, ambapo siku ya kwanza tuliweza kuona lazima tuweze kuwa tumeunganishwa na Mungu ili tuweze kuzaa matunda. Kwa hivyo iwapo hatutakuwa tumeunganishwa na upendo wa Mungu, matunda ambayo tutazaa ni matunda pengine makali ambayo hayawezi kufikia toba. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi ambayo ni mmepata bure toeni bure. Mmepata bure toeni bure. Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 5:8. Wiki jana tuliweza kusema kwamba Mungu alitupenda tukiwa bado sisi ni wadhambi, na tuliweza kusema huu ni upendo wa ajabu sana, upendo ambao hauna kipimo, upendo ambao hawezi ukasemeka. Naam, kwa hivyo swali ambalo tunaweza kujiuliza, je, ni upendo gani huu ambao Mungu anadhihirisha kwa sisi hata kumtoa mwana wake wa pekee kufa kwa sababu ya mimi, kwa sababu ya wewe, ili usije ukapotea, ili nisije nikapotea. Tukimwamini Mungu tutaweza kuwa tumenusuru nafsi zetu. Kwa lazima kuweze kuwa na badiliko la tabia kwa yeyote yule ambaye anajiita Mkristo. Lazima aweze kuonyesha matunda ambayo ni ya Kikristo, tunda la Roho. Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 15, 12, vile vile usome Yohana wa kwanza wa Yohana 4:7 hadi 12 nasema, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu naye anamjua Mungu. Kwa hivyo kupenda ni kumjua Mungu, na hatuwezi tukasema tunamjua Mungu, hatuwezi tukasema sisi ni wa Mungu iwapo hatutapenda, kwa sababu upendo ni tunda ambalo linatokana kwa Mungu pekee. Hili tuweze kulijua hivyo. 9 inasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Alafu 12 inasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Alafu 19 inasema, 19, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kwa hivyo upendo wa sisi unatokana na upendo wa Mungu, kwamba yeye ndiye aliyetupenda kwanza. Na vile vile tumesema Mungu ni upendo, na yeye ndiye anaweza kutuwezesha kupenda. Kwa hivyo iwapo hatutapendana sisi kwa sisi, tutakuwa tunajidanganya. Iwapo hatutasameheana, tutakuwa tunajidanganya. Utapata hivi kwamba tuko katika kanisa moja na kuna wale kidogo hawapatani macho, kuna wale ambao kidogo akimwona mwenzake anakuja pande hii anapiga kona kwa sababu labda wamekosana na yeye. Na ni jambo la kushangaza kwamba unapata Mkristo anasema yule siwezi nikamsamehe, kile ambacho alinifanyia siwezi kumsamehe. Na bado utapata sisi ndio wale wale ambao tunaimba nimekombolewa kwa damu ya Yesu ama umwendo gani nyumbani. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwa sababu ni kana kwamba tunamkiri Yesu kwa mdomo lakini matendo yanakataa. Kumbuka tulipata bure na kwa hivyo tunapaswa kutoa bure tuweze kuwa mibaraka kwa wengine. Lakini kwa sisi kuwa mibaraka kwa wengine lazima tuweze kushiriki upendo ambao Mungu ametupatia ili tuweze kushiriki pia katika mibaraka ambayo inapatikana ndani ya pendo la Yesu Kristo, ili upendo huu tuweze kuangazia wengine, wale ambao wako gizani ama wale ambao hawajapata kuelewa upendo huu ni gani. Naam, ikiwa kumpenda Mungu kunajumuisha kuwapenda wengine, tunapaswa kushiriki ujumbe wa upendo wa Mungu kwa uharaka.
Kwa neno na kwa matendo. Tunapaswa kuwasaidia watu katika maisha yao ya kila siku hapa na sasa, na pia kutafuta kuwa mfereji wa upendo wa Mungu na kuwaelekeza watu kwa yule anayewapa ahadi ya uzima wa milele katika mbingu mpya na nchi mpya, kiumbe kipya kabisa kutoka katika ulimwengu huu aliyeharibiwa na kuathiriwa sana na dhambi na kifo, matunda huzuni ya kukataa upendo wa Mungu. Naam, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni japo kwa muhutasari juma hili. Natumai tutajumuika pamoja wiki ijayo ili tuzidi kuangalia upendo wa Mungu, ili tuzidi kuangalia haki ambayo inatokana na upendo wa Mungu. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukurani kwa yale ambao tumejifunza katika siku ya leo. Umeweza kutuambia iwapo tutakuwa tunajipiga kifua na kusema tunapenda, na bali hatutaki kuwasamehe wengine, bali hatutaki kuonyesha upendo huu kwa wengine, tutakuwa tunajidanganya. Uliweza kutupea upendo huu bure, na kwa hivyo umeweza kutuamurisha kuweza kuupatiana bure, ili watu wakaweza kushiriki pamoja katika upendo, katika mibaraka inayotokana na upendo wako. Hebu katujaze Roho Mtakatifu akaweza kutufunza jinsi ya kupenda, kwani tumetambua kwa sisi wenyewe hatujui kupenda, na lazima tuweze kukukubali wewe uweze kuingia ndani yetu, tuweze kulishika neno lako ili tukaweza kushiriki mibaraka ya ahadi ambayo inatokana na upendo wako. Zidi kuwa pamoja na sisi tangia sasa, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.